Usiku wa kuamkia leo zimefanyika fainali za karaoke ya pale Samaki Samaki, na katika fainali hizo Chief Judge alikuwa si mwingine bali ni msanii Shilole ambaye aliambatana na majaji wengine wawili akiwemo DJ Romy Jones pamoja na MX Carter. Na waliofanikiwa kuingia katika hizo fainali walikuwa ni washiriki 6 tu, ambao na wao akaja akaibuka mmojawapo ambaye alikuwa ndiye kidedea aliyeweza kuondoka na shilingi milioni 5 za Kitanzania, na si mwingine bali ni mwanadada Latifa Karim. Ayo TV tulikuwepo eneo la tukio, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa mpaka akapatikana mshindi.
Hey! Yaani sometimes ukipewa time imba nyimbo nzuri. Oh, nimesahau. Utakiwa useme naye RJ vipi? Aloimba ni Zagatora. Zago Tora. You.
Yes.
Are you it's you. Hey, are you okay? Are you okay?
Okay. I'm okay.
You are African?
Yeah, I'm African.
Tanzania.
I'm Tanzanian.
Born here.
Born here.
Are you sure?
I'm sure.
Why you are singing in your tradition? It's not Tanzania culture.
Yes, because I chose the song. What was it?
No, you if you this is a
So what do you want me to sing?
This is a big audience.
What do you want me to sing?
I need you, my person. Me, I want you to singing African song. Don't English song because hamna mtu ulipeleka shule, my dear.
Sawa.
Imba nyimbo inayoendana na mandhari tulionayo, my friend.
Okay.
Mimi mwenyewe sijakuelewa, nikaona dada nataka kuanguka hapa au? Please, just go and remind yourself another song. I can give another 5 minutes.
All right.
Because I love you, you're African queen, you are dressing very nice, you are very beautiful, your skin is very nice. Please just go sing another song, African. Usiimbe tu nyimbo yangu, maana utachoka.
Okay. I'm going to sing a Swahili song. The song that I love in Swahili. Okay. Mpenzi we, usiwe na mashaka, kuna raha shida, kesho tutatoboa. Mtana nawe, mtana nawe, kwenye shida ama kwenye furaha, Shilole, mtana Sifa, mambo. Hebu chukua mic ya Shishi kwanza hapo. Congratulations. Chukua mic ya Shishi hapo kwanza. Mambo vipi? Come on. Mambo vipi? Poa. These people love you. You know that, eh?
Mchakato ulikuwa mgumu, challenges zipo, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza salama na imekuwa kubwa kama tulivyojiandaa. Kama unavyojua Samaki Samaki hatuna jambo dogo, lakini hii tumezidisha kwamba hii inadhihirisha kwamba ukiamua kufanya kitu, ukijipanga, kuwa jambo inawezekana. Yeah, ndio maana umeona mwitikio wa watu umekuwa mkubwa, watu ambao tumewaalika, lakini mashabiki pia, lakini hata ukiangalia show yenyewe imeenda poa.
Hey, it's overwhelming kwa sababu like, unajua haya mashindano na watu wanaimba, like watu wanaimba. Kwa hiyo mpaka kufikia final alafu unatangazwa mshindi wa kwanza, it's overwhelming. Yani siwezi ku explain exactly the feeling, but kama mpaka nimelia, mi huwaga ni mgumu sana, watu wengi wanasema, but nimelia leo, so just by that unaweza ukasema najisikiaje. Kwanza wadhamini ambao wameamua kudhamini hili shindano, man, what can I say? Kwa sababu wao ndo wamefanya hizi issues zikawa possible, right? Na pia alianzisha hii issue ambayo ni Samaki Samaki, we really appreciate them kwa sababu bila hizi issue hapa sidhani kama sasa hivi tungekuwa tunakaa hapa tunaongea mimi na wewe right now. So it is na ndo akili nyingi ambayo tumemezeshwa watu wengi tukienda kwenye competition za Bongo, but at the end of the day, mwisho wa siku I was just having fun doing what I love most. Kwa hiyo nilisema kabisa ikitokea mwingine kashinda, that's fine, ikitokea pia nimeshinda, that's okay.